Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ambavyo unaweza ukawa unaona HB Media Team tumepata airtime ya kuweza kuinasa hii video ambayo Diamond Platnumz alikuwa amewahi sana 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 kufika hapa eneo la tukio ili kujihakikishia usalama na maandalizi ambayo yanafanyika kama yako vile ambavyo alikuwa ameelekeza na kama yako poa kwa namna ambavyo alikuwa anahitaji iwe. Sasa mimi nimeweza kuipata hii, kanibidi nikusogezee kutokea straight hapa hapa eneo la tukio, ambapo kwa bahati mbaya hii clip sikuwepo, lakini pia kuna media nyingine ambayo imepata airtime ya kuweza kuendelea na kile ambacho kilikuwa kinafanyika hapa. Then has video nikanibidi pia niweze kusogezea the whole video, the whole story, namna ambavyo presenter aliweza kuiweka clear kabisa. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja ukatazame na ukasikilize kila ambacho kinafanyika hapa na ambacho kilikuwa kinaendelea kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwepo, lakini pia namna ambavyo maandalizi ya chumba ambacho kitakuwa kinageuzwa disco safari nzima ambavyo kitakuwa kinafanyika. Hebu tuungane pamoja tukacheki hii.
Sema kabisa tunaondoka kutoka Dar mpaka Kigoma. Kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz wameviandaa ikiwemo bewa moja kuwa kama club. Hivi inawezekana? Hebu nikusogeze karibu kabisa utazame vitu vingi ambavyo vimeweza kufanyika ndani ya bewa hili hapa. Kwanza utaona kuna feni za kutosha kuonyesha kwamba namna gani ambavyo watu wanaweza mkadance, lakini jasho litatoka, mtakuja mtapepewa. Lakini haijatosha ni kwamba Diamond Platnumz amefanya decoration ambayo sikuwahi kuiona. By the way, TRC wametisha sana kwa hicho ambacho wameweza kukifanya. Ukiangalia vizuri unaweza kukuta sticker namna ambavyo zimebandikwa vizuri kabisa, wanetu wakiwa wanahakikisha kwamba sticker zinaendelea kubandikwa vizuri kabisa. Lakini mahali ambapo DJ atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasikiliza mziki mzuri, lakini sio kusikiliza tu mziki mzuri, basi ni kupata playlist kali, kwa sababu mtu yote anaweza kaplay muziki hata kwenye simu yake, lakini tunahitaji professional DJ ambaye anaweza kuhakikisha kwamba tunapata burudani fulani hivi ya kibabe sana. So sana kila kitu kimewekwa sawa na bewa zote ziko poa kabisa kuhakikisha kwamba safari inakuwa kubwa sana. Lakini mwisho kwa mkubwa ilikuwa ni hii hapa, kwa sababu tushazoea safari za treni, eti tunakula kwenye treni mbona kawaida, au tunalala kwenye treni mbona kawaida, au kuna sehemu ya toilet kwenye treni mbona kawaida. Lakini wewe ushasikia kwamba kwenye treni mnaweza ukadance mpaka unafika Kigoma. Safari ni siku mbili, lakini itakuwa ni safari fulani vya maajabu haijawahi kutokea. Sasa list ya watu ambao Diamond Platnumz ataongozana nao ndio imezua maswali mengi sana, na ndio nataka nikusanue sasa hivi kupitia Bingo Online TZ. List imekuwa ndefu sana. Kuna watu ambao walikuwa hawako sawa na Diamond Platnumz kulingana na mitandao na imani zao wengi walikuwa wanasema kwamba Diamond yuko sawa na Kifesi, Diamond yuko sawa na Mwarabu Fighter, au Diamond Platnumz yupo sawa na Qboy Msafi. But this time wapo kwenye list ya watu ambao tutaongozana nao kwenda Kigoma. Atakuwepo Qboy Msafi, yule yule ambaye mlisia amezingua na Diamond, Diamond hawezi kumsamehe na nini. Lakini bila kusahau kwamba eti kwenye listi hiyo hiyo hajakosekanika Kifesi, yule mwanzilishi mtengenezaji wa logo ya kwanza ya Wasafi anaitwa Kifesi, pia naye atakuwepo. Lakini listi yote hiyo ni kwamba watu wanajiuliza kwamba mbona kuna wakina dada wengi sana, wakina Nai, wakina Wolper, wakina Uwoya, tuko nao kwenye safari, lakini mbona mwanadada Wema Sepetu hayupo? Kwa nini Wema Sepetu? Ndio swali ambalo mwenyewe najiuliza. Wema Sepetu mpaka kesho hamuiti Diamond, hamuiti Diamond Platnumz, lakini anamuita Nasib. Kwa nini Nasib? Kwa sababu wana bondi fulani, wana historia fulani ambayo wao wanajuana since day one. Unafahamu kwamba Wema Sepetu alidate na Diamond Platnumz, na kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa anafahamika kwa jina la Diamond, lakini Diamond fulani hivi. Sio unanielewa Diamond fulani, sio unanielewa vizuri, lakini Diamond yule na sasa hivi ni wa Diamond wawili tofauti kabisa. Diamond sasa hivi amekuwa ni Diamond mkubwa sana, bwana anajiita Simba Chibude Chibu Dangote. Lakini this time ni kwamba Diamond Platnumz na Wema Sepetu like kama hatujaona karibu kwa muda mrefu, watu wanajiuliza kwa nini Wema Sepetu hayupo kwenye listi? Sasa unahisi atakuwa ni surprise au unahisi hatakuwepo kabisa? Na akiwepo utajisikiaje? Lakini asipokuwepo, drop comment yako kwenye comment section. Mimi naitwa King B, King Mimi behind the camera naitwa The Real Bryson, lakini nimekuambia hivi, Listi ni ndefu. Acha nikukumbushe baadhi ya listi ambayo ya watu ambao watakuwepo kwenye treni. Bana, listi kulingana kwamba iko ndefu, lakini Bob Junior atakuwepo, lakini pia Dully Sykes atakuwepo. Hao ndio walimsaidia kipindi kile Diamond Platnumz hata hajafahamika kwa Diamond huyo ambaye tunamjua. Lakini pia Linux atakuwepo, Kifurande atakuwepo, Aunty Ezekiel atakuwepo ndani, lakini pia bila kusahau Rashidi Wanjara, Ambalulu, Nai, Johari, Tesi, Khadija Kopa, Juma Lokole, Kiroboto, Uncle K, Wolper, Mwarabu Fighter, Irene Uwoya, Esma Platnumz, Young Killer, Nyandu Tozi. Bana, hii ni listi kweli. I say Lava Lava, Papa Misifa, Noeli, Dulla Makabila, Aristote, Kifesi, Q-Boy, lakini Karen, Baba Levo, Young Lunya, Mzee wa Bwaksi, Halima Kimwana, wote hao. Hii ni listi ya maajabu ambayo hata mimi siku expect kwamba ingeweza kuwepo, lakini yote hayo ni kwa sababu ya miaka 10 ya msanii Diamond Platnumz. Lakini tutakaa, tutakunywa, tutafanya vitu vingi sana. Vipi zile haja ndogo tunaweka wapi? Yani kuna toilet kweli? Let me show you this. Sikuwahi kuona kabla. Huwezi kuamini kwamba spray yangu imebaki vile vile. Harufu nzuri, nitamani itanitumia muda mrefu. By the way, si nikatumia muda mrefu na videographer wangu akasema namna gani tena. Hii ni so amazing, sikuwahi kuiona kabla, but kila kitu nakipata home. Kimaliza mambo yangu yote, nakuja napata pa huduma yangu. Na maji na nini. By the way, haijawahi kutokea. Mimi niseme hivi, kuna vitu vingi sana vya kuonyesha na kuhakikisha kwamba tunampa pongezi nyingi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, lakini pia uongozi wake wote, lakini pia WCB Wasafi ukiongozwa na Diamond Platnumz, Babu Tale, Sallam SK, Mendez huyo, lakini pia Babu Tale akihakikisha kwamba uongozi wake pamoja na timu yake yote inakuwa vizuri, kuhakikisha kwamba tunasafiri salama kutoka hapa mpaka Kigoma. Lakini kwa mwaliko wao pia anasema asante Bingo Line tutakuwepo ndani ya treni hili, tukaonyesha namna ambavyo tuna dance. Bwana, mimi na sign out. Tukutane next time, tutakuwa na mengi sana kwa ajili yako, but niseme bye bye. Shout out sana kwa behind the camera the Bryson. Niseme acha niamshe zangu kwa sababu time imekata vile.
Imani yangu ni kwamba umeelewa na umejionea kila kitu ambacho kinafanyika na kimeendelea kufanywa, lakini pia tayari kimeshakamilishwa kwa ajili ya safari ya kesho. Mimi niko hapa kuhakikisha kwamba safari nzima na kusogezea kila update. We hakikisha kwamba umetune in kupitia hapa ndani ya HBTV. Tukutane hapo baadaye ama kesho kwa ajili ya habari zingine kuhusiana na safari nzima ya kuelekea Kigoma. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.